One time. One time. One.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. A time the one.
Haya, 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 Subukia oye! Wewe toa hiyo lori iko mbele na hiyo magari mtoke huko mbele, wananchi wakuja karibu na sisi. Subukia oye! Subukia oye! Andũ a Subukia mũrĩega, mũrĩega andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie. Gani hawa? Haya, ngoja kidogo. Hawa mko nyuma, msonge mbele pande hii. Wewe ngoja kidogo, wewe ngoja, ngoja hapo. Haya, mko pande hii, mkuja pande hii. Na ile magari Land Rover na hiyo lori muende huko mbele, ndio wananchi wajae pande. Ukai mwena wa mbere. Haya, tuweke hii mabango chini. He, kaĩ mwaumĩra atĩa? Gũkũ nĩ Subukia. Mũkaumĩra ũguo. Eh? Gũkũ nĩ Subukia. Gũkũ nĩ Subukia. Kaunti ya Nakuru. Mũkaumĩra ũguo. Haya, haya, weka hii mabango chini tafadhali. Weka hii mabango chini. Ke haha twaranĩria wega. Haya. Watu wa Subukia hamjambo? Munajua chama yangu inaitwa nini? Ategetagwo atia? Ile ya kusikiza. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP D no kanyita gutu kwa right. DCP, DCP. Wacha nisikize ground hapa Subukia. Hapa Subukia munasemaje? Ati Subukia munasemaje? Ati Subukia munasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, nĩndaigua, nĩndanyita rĩu. Rĩu twĩ hamwe, twĩ hamwe biũ. Mimi nimekuja nyumbani. Asante kwa kunikaribisha. Huyu msichana ya Kihika Kimani nilimsaidia akakuwa governor, si ndio? Alikuwa anasema ati Riggy G asikuje Subukia. Hapa Subukia ni kwake. Hapa ni kwa mama yake. Riggy G amefika hajafika? Wangapi wamemkaribisha Riggy G? Sasa wewe Kihika unaambia kiongozi asikuje kwa watu yake. Kiongozi hapa ni nani? Eh? Ni Riggy G mwenyewe. Mimi nastahili ruhusa ya Kihika? Huyu Kihika aende nyumbani asiende? Ni one term, si one term? Kihika ni one term, si one term?
Wangapi wanasema Susan Kihika ni one term, one term? Harambee! Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ andũ aitũ, Kasongo nĩ atũhatĩrĩirie mũno ta nyũmba, nĩguo akĩũraga ciana citũ iria ingĩ akiuga irathwo rithathi magũrũ, arathũkia gĩthomo twahetwo nĩ Mwai wa Kibaki, arathũkia Linda Mama twahetwo nĩ Uhuru wa Kenyatta, ararũgamia maũndũ maitũ mothe, arabuta ciana citũ wĩra, ndendaga gũtuona, aratũbangĩra maũndũ moru na kũu mbere. Koguo no nginya to make sure Kasongo nĩainũka ndakanine nyũmba itũ. Nĩguo andũ arĩa maramũteithĩrĩria nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ, arĩa marĩaga na Kasongo ũtukũ, andũ a nyũmba ĩno itũ magatwendia makahangĩra nda ciao. Koguo tũkĩingata Kasongo no nginya tũingate akunyanĩri ake. Tũrauga tũkĩũraga nyoka tũrage hamwe na kĩ? Tũrage nyoka hamwe na kĩ? Na akunyanĩri a rũrĩrĩ nĩo thĩna witũ. Kasongo akĩinũka, Susan Kihika mainũke hamwe. Nĩguo mũtumia wĩtagwo Liza Chelule twathurĩte gũkũ tũtikamũthura rĩngĩ. Nĩguo Tabitha Karanja wa Keroche mainũke hamwe na Kasongo. Nĩguo akunyanĩri ake, akunyanĩri ake, hao ni wasaliti wa jamii yetu na ndio wametuhangaisha wakiwa na Kasongo. Hata huyu alikuwa gavana hapa anaitwa Lee Kinyanjui, ni msaliti wa jamii yetu, si ndio? Anafanya kazi na Kasongo, ni waziri wa Kasongo. Kasongo akiua watoto walikuwa pamoja na Lee Kinyanjui, akifuta watoto wetu kazi wako pamoja, akiharibu masomo wako pamoja. Sasa huyu Lee Kinyanjui anafikiria ni mwerevu sana, ati anapanga atajiuzuru kazi kwa Kasongo, uchaguzi ikibaki miezi 6, ati akuja tumchague. Anafikiri tunaweza kubali? Anafikiria sisi ni wajinga? Huyu Lee Kinyanjui aende asiende? We Lee Kinyanjui, we mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, na tũrakuonera 18, na ndũgecirie tũrĩ irimũ atĩ no ũikare na Kasongo mũrĩage nake akĩhatĩrĩria rũrĩrĩ atĩ ũgoka ndagĩka ya mũico heni andũ atĩ magũthure gavana. Gũtirĩ mũndũ ũgagũthura. Nĩguo nĩgetha njĩte atongoria twĩ nao. Mimi nasema hapa Subukia, nyinyi nilikuja hapa nikamwambia mchague Kasongo. Nĩ makaa tiguo? Andũ aitũ ndahoya mũndekere, nĩ ndamũhĩtithirie. Nyũmba ĩno itũ nĩ ndĩmĩikĩtie irima, mũnjiguĩre tha mũnjohere, nĩ mahĩtia marĩa ndekire. Nĩ mwanjohera, nĩ mwandekera andũ a nyũmba itũ, nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ okĩte na kĩrĩkanĩro agĩtũhenia, tũkiuga amina, kumbe yarĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. Ngarĩ ĩyo mũndũ wa mbere ambire kũrĩa nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩguo ithe ti nĩambire kũrĩa ĩgĩcoka kũmũkora. Mũnjĩtĩkĩria tũnyitane na inyuĩ tũrũnge mahĩtia macio, tũrute nyũmba itũ irima. Na mahĩtia marĩa ndekire manene twĩ na inyuĩ nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twathire na kĩama kĩa Ruto, twathiĩ ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Mũra tũramenyire rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa. Na ningĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ atahĩka kĩrĩa kĩ. Tũrathondeka nyũmba itũ, kĩama gitũ, hinya witũ, ngoro itũ, nyũmba itũ, mwĩgito witũ, ngo itũ ya gũcaria thirikari na ya kũgitĩra maũndũ maitũ. Raila Odinga arakuire atarĩ athurwo president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari ataraingĩraga tondũ ararĩ na kĩama kĩnene kĩna hinya kĩna andũ ega, nĩgetha tũtikanone mũtino kũu mbere, tũtikanathĩnĩke ũrĩa tũthĩnĩkĩte ta nyũmba. Ndamũthaitha andũ aitũ, ndamũtandũkĩra nguo, ithuothe tũingĩre nyũmba itũ, kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ, kĩama kĩa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Niĩ ndamũthaitha andũ a Subukia, mwatũire mũnyitĩrĩre Mwai wa Kibaki, nĩ ũhoro wa ma, mũgĩtindĩkana nake agĩtuĩka president wa Kenya, mũkĩnyitĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta Agĩtuĩka president wa Kenya. Ndoka kũmũthaitha andũ a nyũmba itũ, andũ a Subukia, ũrĩa mwanyitĩrĩire Mwai wa Kibaki, ũrĩa mwanyitĩrĩire Uhuru wa Kenyatta, mũnyitĩrĩre ningĩtĩre nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto. Nĩguo nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mũrĩthikagĩrĩria, ndamwĩra ũndũ nĩ mũrĩngararia, ndamwĩra kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ, nĩ mwanyita kana mũtinanyita? Wa kerĩ, akunyanĩria rũrĩrĩ Susan Kihika, ndauga ndĩ mũtongoria wanyu gũkũ Subukia na ti kĩrumi, ndakanone ũthamaki maica-inĩ make nĩ ũndũ wa gũkunyanĩra nyũmba itũ na kwendia nyũmba itũ kwĩ Ruto. Harambee! Harambee! Nĩ twaiguithania andũ aitũ, kĩama kĩa DCP tũgũkorwo na free and fair nomination. Mũthure mũndũ ũyũ, mũthure mũndũ ũyũ, kũu kũngĩ mũndigĩre. Nĩguo ithuĩ twathiĩ Nyahururu, tũraumire ira Nairobi, tũrokĩra Maĩ Mahiũ, tũrokĩra Naivasha, tũroka Girigiri, tũrakinya Naikuru, andũ marahianaga nguya, maratwetereire na mbura ĩrauraga matiraiguaga mbura. Twokĩra mairo 6, twokĩra mairo 4, twokĩra Kabasi, twĩ haha rĩu kwaria na andũ a Subukia, tũrorere Nyahururu. Na rĩrĩa Ruto anyingatire, endaga nyũmba ĩno itũ ĩikare ĩtarĩ na mũtongoria, nĩgetha anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe itũnine. No nani Ngai akĩndeithia, ngĩũhĩga, ngĩanjia gũcaria arata, ngĩthiĩ kũrĩa Ikamba ngĩcaria Kalonzo wa Musyoka, our cousin, ateithĩrie nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto. Nĩguo nĩ mwamwona, mwĩra hi cousin, hi cousin, mũthuri ũyũ nĩ mwega, nĩ arũgamire na Mwai wa Kibaki. Asante sana. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũrĩa gwa cousin citũ cia Baruhia, ngĩcaria gavana wa Trans Nzoia, Gavana George Natembeya, tũkinyĩte twĩ hamwe. Nĩguo andũ aitũ. Ngiuma hau endaga kũgayania Gĩkũyũ na Mĩrũ na Embu, ngiuga nyũngũ ya kĩrĩma nĩgetha ĩhĩe nĩ ya mahiga matatũ, ihiga rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũembu na Mũmĩrũ. Tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra Ruto atũgayũkanie, tondũ atũgayũkania nĩ agũtũnina. Ngĩthiĩ kũrĩa Mĩrũ, Mĩrũ makĩnengera mũtongoria National Organizing Secretary wa DCP, Senator Mithika Linturi. Nĩguo ngiuma hau ngĩthiĩ Embu, tũkĩaria na andũ a Embu makĩnengera tũrute wĩra na ũrĩa warĩ Speaker wa National Assembly na Attorney General Honorable JB. Nĩguo ngiuma hau ngiuga Mũgĩkũyũ augaga wanaruona rĩ, wanaruona rĩ, mũthuri wetagwo Kijana wa Marwa makoragwo na Mwai wa Kibaki magĩtwarana wega. Ngĩthiĩ ngĩcaria mũrũ wa nyina, tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ, rĩu tũkoragwo nake cousin witũ Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nĩguo ngĩcoka gũkũ mũciĩ ngĩcaria imwana cia kũnangĩra na kũrangĩra rũrĩrĩ, ũgwĩtwo John Methu. Nĩguo kairĩtu gaitũ wakiri getagwo Gaceri gaitũ, kũrĩa Kiambu Karũngo wa Thang'wa, kũrĩa Mũrang'a Njũnyũtũ, kũrĩa Nyaikuru Jane Kĩhara, kũrĩa Kĩrĩnyaga Mũrango, kũrĩa Embu Mũkũnji. Ndĩna timu nene mũno ya nyũmba itũ, tũtingĩona thĩna. Nĩguo andũ aitũ, rĩu tondũ ndĩrenda gwĩta ageni nĩgetha mamwarĩrie, njoke ndĩmuonie andũ arĩa mararũgama itĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ Nyahururu. Nĩguo nĩ mwakena, nĩ mwakena na mwatweterera mũno, na ngona ũrĩa mũgemete na ngobia cia DCP, nĩ ndakena mũno na mũkaumĩra indo ingĩ mũno. Ndirĩ ndona mũcemanio ta ũyũ Subukia, mwĩhũrĩra irũĩ. Harambee, harambee! Kwa hivyo watu wetu tukae imara na msiogope. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Huyu Kasongo tumempangia, tutampeleka nyumbani. Nataka vijana wetu wote hapa Subukia mchukue vitambulisho na mchukue kura. Na nimeambiwa vitambulisho hapa Nakuru inacheleweshwa.
Kule kwa Ruto nyumbani inapeanwa na wiki 3. Hapa mlimani, hapa Nakuru, vijana wanawekewa vitambulisho mpaka miezi 3 ati wasichukue kura. Jesi mpo? Jesi mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue vitambulisho, mchukue kura, tufukuze hii mtu aende nyumbani. Nataka munisaidie tumkaribishe kiongozi wetu, cousin wetu, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Subukia oye! Hapa ni Subukia kwa Koigi wa Wamwere, kwa Riggy G, kwa Methu. Ay, santeni murega ndoito murega ringi. Hey, no mweumererie onasiathira kara. Hey, no mweumesie. Wakamba hapa ni wangapi? Nataka nione hapa kuna Wakamba wengi. Ndugu Riggy G, this will surprise you. Hebu nataka wale Wakamba wako hapa, inueni mikono tena. It's amazing. Kwa hivyo hapa mmechanganyika. Ndugu Riggy G, saidia hawa makasini wako. Wako kijiji inaitwa kwa Haji, wengine wako Kavengera, wengine wako kwa Ndonga. Si namna hiyo? Nyinyi mtashikilia ndugu Riggy G kabisa. Hapa hakuna Mkamba na Mkikuyu. Hapa ni familia. Hizi ni familia. Familia wapendane. Harambee! Tunataka tuone wale kusema Ruto one term, one term. Weka kidole, weka kidole, weka kidole, weka kidole wajue hapo. Tumefika Subukia kwa Mwenyezi Mungu. Weka vuvuzela chini kidogo, tuongee briefly. Vuvuzela na hata hiyo mapambo, ili watu wengine hapa hawajaona Kalonzo tangu azaliwe, sio? Anataka wanione live live. Weka mabango chini, weka mabango chini. CPA Kanyoro, hiyo yako chini kidogo, itarudi kwenda mbele. Tunataka Ruto aone kwamba Wakenya wameamua yeye lazima aende one term na atoroke na aende kabisa. Wangapi wanasema Ruto one term? Ruto one term. Harambee! Mimi pia kuna Wiper. Hii Wiper imemshikilia Kibaki wakati alikuwa kwa shida, si ni kweli? Hii Wiper imemshikilia ndugu yangu Riggy G wakati alikuwa anatolewa suruali kwa bunge na Ruto. Wiper ikasema haitawezekana. Mtaona viongozi hapa wakiongozwa na Senator Wambua na Mheshimiwa Robert Mbui, wale ambao ingawaji viongozi wa mlima waliona ndugu yao akichinjwa kama mamba, wao wakamkimbia, lakini Wiper ikasema Wamunyoro na watu wa mlima tutasimama pamoja vile tulisimama na Kibaki, na walifanya vizuri, walifanya vizuri. Kwa hivyo nikisema Wiper, mnajua ni wakati wa kukomboa nchi. Sema komboa nchi. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi kutoka kwa Ruto? Yaani Wakenya wanataka nchi yao kutoka kwa minyororo ya serikali ya William Ruto ambaye hata heshima duniani ameharibu. Sasa anapeana passport za Kenya kwa wahuni kutoka Sudan ambao wanatafutwa kwa mauaji ya halaiki, alafu anapatia passport ya Kenya. Ndugu huyu, ndugu JB atawaeleza in 1998 wakati lilipigwa na bomu ili Nairobi, wakati ubalozi wa Marekani ulipigwa bomu, ni kwa sababu wahuni walikuwa wanabeba passport za Kenya. Sasa Ruto anarudia hiyo tabia. Sisi hatutakubali nchi ipigwe kamunara. Nchi ni wa Kenya. Vile Dedan Kimathi na wenzake walitetea uhuru, ndivyo hivyo vijana wa Gen Z walimwaga damu. Tunasema Ruto, hautaruhusiwa kuweka vijana kwa mabuti tena, hautaruhusiwa kuua vijana kiholela. Hakuna nchi ambayo inamulikwa na dunia nzima Kuliko Kenya saa hii. Na mimi nawahakikishieni tuko pamoja na nyinyi. Wangapi wanasema tushikamane na Wamunyoro na wenzetu hapa? Wangapi wanasema watashikilia Wamunyoro kabisa kabisa? Kwa sababu yeye ameonyesha ni njamba. Sema njamba. Sema njamba. Unajua ni njamba. Yaani sijaona mtu anaangalia Ruto face to face. Namwambia wewe, wewe mwishi. Hey. Mwasheria na mwishi. Mwasheria na mukundu. Mwasheria na ay, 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 ay. Kwa hivyo tunafurahi zaidi na tutarudi. Huu ni mwanzo. Tumeona dunia nzima imeamuka. Sasa ndugu, umetaja kitu ya maana hapa. Kama Registrar of Persons anachelewesha kupeana vipande na haki ya mwananchi wa Kenya, mtoto ukifika miaka 18 lazima upate kipande ndio uende uchukue kura. Sisi tutatoka hapa tuende vile tulienda kwa Kanja, Inspector General, tutaenda tumwambie mtu hatutaki kuchelewesha vipande ya watu wa Subukia, na lazima mtoto hapa kipande itoke haraka. Wangapi wanasema tukamtembelee huyo jamaa? Hatutaki ati mahali Ruto ako na strain kidogo kidogo, ingawaje imeisha. Mnasikia tulikuwa Bomet, watu wa Kipsigis wote wanasema kwanza tulichukua wewe Wamunyoro, tulikuchagua pamoja na Ruto, na sababu Ruto amechukua wote, wewe sasa ndiye spokesman. Huyu jamaa ni spokesman wa Kipsigis, mpigieni makofi. Kwa hivyo tunataka watu every ID tunatoa Subukia declaration, because nilifanya kazi na Koigi Wamwere mimi ndio nikamtaja. Tuko Subukia declaration. Kijana ama msijana akijaza form apatiwe national identity card, isimalize mwezi mmoja kabla huyo mtoto kupatiwa kipande chake ndio aende akachukue kura. Wangapi wanakubaliana na hiyo declaration? Basi mimi nafurahi zaidi, nafurahi na niko hapa, tutahakikisha tunakomboa Kenya na huyu ndugu. Mkiona mimi hakuna tofauti sasa, kutoka sasa hakuna tofauti ya Wamunyoro na Kalonzo. Si ni kweli? Sisi ni makuzo. Kwa hivyo mkiona chama ingine mnalemewa kwa DCP, kimbia kwa Wiper, utaponyokea huko pia. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante.
Asanteni kwa kuja kwa wingi.
Thank you. Tuko with our cousin, Governor wa Nzoia. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Mheshimiwa George Natembeya.
Subukia hoye! Subukia hoye! Sisi wala ambao tunatoka sehemu zingine za taifa la Kenya, tukifika mahali kama hapa tuone wananchi wamejitokeza hivi, tunajua hii safari tutaimaliza vizuri, na kwamba haya matatizo ambayo tunayaona pia wananchi wa Kenya wanayaona. Watu wetu, tuko na serikali ambayo haimsikizi mwananchi, serikali ambayo inalazimisha kila kitu. Tukisema elimu ni mbaya, wanalazimisha. Tukisema SHA imekataa kufanya kazi, wanalazimisha. Tukisema utake housing levy, wanalazimisha. Tukisema ushuru umeenda juu, wanalazimisha. Tukisema wafanyabiashara hawana pesa, wanasema mko na pesa. Wamejipanga, wametufinya sana, lakini wanasema ikifika mwaka wa kura 2027 wataanza kupunguza ushuru, wataanza kuleta leta vitu hapa. Mmesikia wameanza kuleta mambo ya nyota na vitu vingine ambayo ni ya upuzi, ambayo haisaidii mwananchi. Wakati huu wa 2027 watu wetu, ni wakati wa kujikomboa sisi. Angalia maisha yako, angalia maisha ya baba yako, angalia maisha ya babu yako, uone hii maisha ya jamii yako inakaa namna gani. Sisi tumeamua kupeleka Kenya in a different direction. Hatutafanya mambo as usual. Wakati ukiona rais anafanya biashara, ako kwa matatu, ako kwa insurance, ako sijui kwa industry gani, ako kwa mbao, saizi anataka kwenda kwa bodaboda, ako kwa matatu, anang'ang'ana kwa biashara na mwananchi wa kawaida. Sisi tumesema katika hii timu yetu, tukipata hatamu ya uongozi, mambo ya biashara tunajia wananchi. Ama namna gani watu wetu?
Itakuwa ni kazi ya serikali kupanga masuala ya kitaifa. Vile sisi tuko hapa tunaunda timu, msiangalie captain ni nani. Hata wale ambao mna support Arsenal ama Manchester United iko na players 11, si ndio? Na kila player ako na kazi ambayo anafanya. Captain must not be the best player, lakini wale wengine wote wanacheza namba 11, namba 10, namba 7, goalkeeper, wote lazima wacheze ndio timu ishinde. Hiyo ndio timu ambayo United Opposition inatengeneza. Na sisi hatutaki watu wakuje na mawimbi, msikie kuna third force, kuna fourth force. Hapana. Kwa uchaguzi ambao unakuja 2027 tuko na pande mbili peke yake. Tuko na Ruto pande hii na tuko na wananchi pande hii. Hakuna kitu kingine hapo katikati. Tumeelewana watu wetu? Yule mtu ambaye anakuja na porojo na stori zingine kusema kwamba anaunda kikundi yake, huyo mtu ametumwa na Ruto na hatuwezi tukakubali. Tuko pamoja. Kenya hii haiwezi ka afford miaka mingine 5 ya hii utawala. Tutakuwa tumeisha kabisa kabisa, hakutakuwa na taifa la Kenya tena. Kule mimi natoka kule magharibi, kule Kakamega, kule Vihiga, kule Bungoma, kule Busia, kule Trans Nzoia, tumesema wakati huu hakuna mchezo tena. Tumesema Ruto ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Mnasemaje? Kuna wakati mwingine watu wetu wanasema kwamba watu watamlima watakuja kuangusha sisi. Nyinyi mtaangusha sisi? Cousins, tutatembea pamoja ama mnatudori? Muko chonjo? Wacha nione wanasema one term, one term, one term, one term, one term. Sisi kule kwetu wale watu ambao wamekataa hii serikali wanaitwa timu Tawe. Ndio naona yangu imeandikwa Tawe, si ndio? Na tukitakataa tawe huwa napiga tawe mpaka State House wanasikia. Nataka hii town ya Subukia saa hii pia nyinyi mpige tawe, si ndio? Iende fike mpaka State House wajue kwamba Subukia imeongea leo. Na mimi nikienda Western nitaenda kuambia watu yangu kwamba hata maneno huku nje iko sawa sawa, Ruto anaenda nyumbani, si ndio? Haya, wacha tufunge. Tunafunga hivi. Tufunge hivi, funga funga funga. Unaona Mnyoro amefunga. Funga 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 funga. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Ufisadi. Ufisadi. Maendeleo. UDA. UDA. Ngo. Nyinyi mko sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki.
Tawe ni kuga asha kana twa niguo. Haya, tuko na our brother kutoka Meru, Captain Mithika Linturi. Wewe ongelesha hii watu Kimeru. These are your brothers.
Kuria Meru baekuo Subukia harambee harambee. Kande boria anto bachubukia mayua. Waswahili wanasema asanti ya punda ni nini? Asanti ya punda ni nini? Sasa huyu Kasongo amesahau ya kwamba alisaidiwa na sisi na 48.3% ya ile kura ilimfanya kuwa rais ni sisi tulipiga. Kweli ama urongo? Ni kweli ama urongo? Sasa nitauliza, Kobe akichukuliwa na ana miguu kutoka chini apelekwe juu kwa muti, alafu anakojolea yule alimpeleka juu kwa muti, ako na akili ama na akili? Ako akili ama akili? Sasa wewe Ruto, wewe ni kobe, tulikupeleka kule juu, sasa ni matusi unatukojolea hapa. Tunakuambia upende usipende, wewe ni one, wewe ni one. Mko tayari tumpeleke nyumbani? Mmekubaliana nasi? Ya mwisho kwenda bwini la kalwimbo, nadhani uimbie kawimbo mutaelewa. Sasa wimbo ndio huu, sababu tumeamua tukiwa hapa Subukia, sio? Mtaimba na mimi, mtaimba na nini? Mtaelewa Kikuyu kweli?
Mutaelewa Kimeru yangu? Sasa wimbo unasema ndainokete nkiuma kwa waing'a, ndainokete nkiuma kwa waing'a. Si tuimbe zote? Tunaimba zote? Munaielewa ama muielewi? Basi tuende 1 2 3. Ndainokete nkiuma kwa waing'a, Ngai agegoya kithambia wega na rũyĩ rwa wonokio kwa waing'a ndigacoka, kwa waing'a ndigacoka. Harambee! Kasongo hende asiende? Kasongo mkora sio mkora? Kasongo msaliti sio msaliti? Kasongo mwizi sio mwizi? Basi aende mpaka Sugoi, sio?
Asante.
Thank you very much.
Haya, nĩ mũgacoka kwa Waing'a. Nĩ mũgacoka kwa Waing'a. Nĩ mũkũrĩa matahĩko. Mũgĩkũyũ gũtahĩka ndarĩaga kĩ? Haya, tuko na our brother the Honorable JB Muturi.
Subukia. Nĩguo mumerĩte gũkũ mũrauga atĩa? Reke njigue. Harambee! Ĩkũrĩa harambee! Kwa hivyo hapa mambo imeisha, na tumeambiwa jana yale ambayo yanaamuriwa kutoka Nakuru, hayo ndiyo Kenya mzima huwa inafata. Na kutoka jana pale Nakuru mjini imeamriwa kwamba William Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Mnasemaje? Kwa hivyo kimeumana Nakuru mzima, ni hapo tuko, ni hapo. Kwa sababu Kasongo mambo yake yale ambayo anategemea ni kama anaweza kuiba, na kwa sababu kile kitu anamezoea sana ni kupora nchi. Tunataka kuadhimisha watu wa IEBC mwezi uliopita, exactly on 28th of January, all of us tulienda pale kwa IEBC tukawaambia huu mtambo ambao mnatumia kwa sababu umejulikana huko na hitilafu kutoka kule Marekani, kule Namibia, kule South Africa, lazima muondoe. From Subukia today, I'm calling on the IEBC to stop delaying cancellation of the contract between IEBC and Smartmatic Company, kwa sababu wanataka kudelay hiyo procurement of a new technology ndio waweze kufika pale mwisho wa mwaka waseme, unajua sasa lazima muende na hii. Na hii mtambo ndio ile Kasongo ameweka mamluki, wale watu ameleta kutoka Sudan na wakora wote, hata wale wanatoka Somalia. Tunamwambia we need a new biometric system, not the one the kit supplied by Smartmatic company, as soon as possible. Failing which, mimi nitauliza ndugu zangu hawa, tuandamane na wananchi wote Nairobi, twende pale kwa IEBC tuamrishe wao wakatishe hiyo contract, kwa sababu Kenya nzima tunajua William Ruto hakuna pahali pengine anawekelea kidole, ni hapo IEBC. Kwa sababu Kenya imeamua, Kasongo, we are fed up with you, we are tired of your lies. Kushinda kila wakati akidanganya watu. Alidanganya watu hapa Nakuru ati atamaliza Itare Dam. Itare Dam mpaka wa leo, na pesa walikula. Akasema ataweka hiyo pamoja na ile ingine inaitwa Arror, ingine inaitwa Kimwarer, mpaka wa leo hakuna hata ndururu imewekwa pale. Ili hali Kasongo na watu wake wamekula 40 billion shillings. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Harambee! Andũ aitũ nĩ ũndũ wa mathaa, reke nginyie hau njuge Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima na gũtũrathima ithuothe. Asanteni sana.
Thank you. Wacha tumkaribishe kuzo wetu, The Honorable Eugene Wamalwa. Hi cousin. Hi cousin.
Andũ a Subukia mũriega, mũriega rigi Ngai no mwega ihinda ciothe. Asante sana. Hapa ni Subukia, goko Subukia, murauga atia, murauga atia, murauga atia? Mumeamua, mumeamua athie kana ndaga athie, athie, ateke, ateke. Wangapi wameamua Ruto aende, aende nyumbani? Ai, ai, ai. Hata kule wameamua one term. Harambee! Harambee! Kasongo, Kaongo. Sisi tuko hapa na ndugu yetu Riggy G. Tumetoka Nakuru jana. Kule Nakuru tumeamua ya kwamba tunataka tuunde serikali pamoja. Na watu wa Nakuru County leo tunataka mkumbuke serikali zote zimeundwa Nakuru. Hata ile ya Jomo Kenyatta, mkutano wa mwisho kabla hajaunda serikali alikaa na wabeberu hapa Nakuru. Tukiwa na mzee wetu Kibaki na hayati Wamalwa kijana, walikuja hapa Nakuru na Bi Charity Ngilu, wakakutana na kina Raila na kina Kalonzo, wakaunda serikali. Walipotoka Nakuru tulipita hii barabara tumepita leo, tukaenda hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki hadi kwake kule Othaya. Tulipotoka huko tukaunda serikali. Na Uhuru Kenyatta rafiki yangu, tuliposema tunaunda serikali ya Jubilee tukiwa na Ruto wakati huo, tena tulikutana Nakuru na tukaunda hiyo serikali. Jana tukisema Nakuru imeongea, Kenya yote simeamua jamani. Hii Nakuru ni kama Rome. When Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. So leo tuko kwa hii barabara, tumepita hapa Subukia, tuwaulize, muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari tutembee na huyu Riggy G? Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Ujue miaka 61 iliyopita kuna kiongozi alizaliwa katika Mlima Kenya, mtoto wa Mau Mau, na akatoka huko Nyeri akakuja akakuwa the second deputy president of the Republic of Kenya. Mnajua huyo jamaa? Mnamjua? Kwa historia ya Kenya hakutakuwa na mwingine the second deputy president of Kenya, na ako hapa Subukia siku ya leo. Twataka tuulize watu wa Subukia na watu wa Mlima, mutashika huyu kiongozi vile mlishika Mwai Kibaki? Mutamshika vile mlishika rafiki yangu Uhuru Kenyatta? Tutembee pamoja, twende tuunde serikali na huyu Kalonzo na hii team. Wangapi wanasema wako tayari tutembee pamoja? Hiyo tu ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo, sababu wakati huo tukitoa Moi 202 alikuwa ameharibu uchumi wa Kenya, alikuwa ameharibu elimu ya Kenya, alikuwa ameharibu matibabu, walikuwa wanauza kila kitu kiholela. Na sasa Ruto amefuata nyayo ya mwalimu wake wa siasa. Hadi sasa pasipoti ya Kenya haina heshima tena. Ameuzia wale mamluki wa Sudan Kusini, ameuza ID zenu, amefungua mpaka na Somalia, anapeana ID kwa watu wasio wa Kenya. Anauza kampuni zote za umma, mali yenu. Alikuwa hata anauza Jomo Kenyatta International Airport. Tukaenda kotini na Kalonzo tukasimamisha. Alikuwa anauza stima yenu ya Ketraco, anauzia Wahindi fulani. Na sasa ako anauza ile M-Pesa. Si hapo mnatumia M-Pesa? Ujue M-Pesa ni yetu hapa Kenya. Hata M-Pesa na Safaricom anataka kuuza. Mtakubali auze kweli? Sisi tumesema haiwezekani, Bwana Ruto. Ndio sababu tunasema tutembee pamoja, tupeleke nyumbani. Leo tunataka niwape habari. Ruto akanapiga vifua sana ati ametushinda United Opposition kwa kura. Sisi our focus, vile mmetuona hapa na huyu Riggy G, we are focusing on the main march ambayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. We don't want distractions, na ndio sababu tunaambia IEBC. Mwezi jana tumewaambia Marjan must go, ile Smartmatic must go. Wiki ijayo kama hamja terminate the contract with Smartmatic, ile teknolojia fake inayotoka Venezuela ambayo mnatumia hata kuiba kwa by elections, ambayo mmetumia kuiba hata Isiolo, Kuna polling station moja Isiolo, watu wa Subukia wale walipiga kura wakahesabu kura imeshinda wale wamesajiliwa kupiga hapo kura. Sio ni njia ya wizi jamani? Hiyo teknolojia tumesema iende siende. So tutembee pamoja hadi tuunde hiyo serikali. Vijana wa Subukia, nasikia Kasongo anawatafuta, eti anawaletea kitu inaitwa nyota. Mumesikia kitu inaitwa nyota? Hiyo nyota sio pesa ya Ruto. Nataka vijana wa Nakuru na Kenya mjue hiyo ni pesa ya Kenya, mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Lakini hata alete nyota, Ruto bado ni one. Hata alete mwezi, Ruto bado ni one. Hata akuje na jua, ye bado ni one. Wangapi wamesema Ruto aende, aende, aende? Kwa hivyo tunaomba tutembee pamoja. Wakikuyu mna msemo ya kwamba Ruiru shoke mkaro. Ile safari ya Kibaki na Wamalwa tumeanza na huyu Riggy G, mtatushika mkono, tutatembea pamoja. Hebu nione one time, one time, one time. Asante.
Asante. Subukia oye! Tuko na viongozi chungu nzima. Niwajulishe kwa viongozi, alafu wachache tu watazungumza kwa sababu Nyahururu imejaa na mvua karibu kuja. So nita introduce hawa, muwapigie makofi, alafu goja kidogo. Hii hapana mkutano ya Methu. Hii ni ya Riggy G. Yeah? Mnataka Methu? Mgoja kidogo. Niko na yeye hapa, si ni kijana yangu? Iko shida gani? The Honorable Major Dong, Embakasi Central, pigieni makofi. Haya, Senator Wambua from Kitui, pigieni yeye makofi. Mpigie makofi Senator Wambua. Honorable James Gakuya anataka kiti ya governor Nairobi, ni MP wa Embakasi North, makofi. Honorable John Kaguchia, the MP for Mukurweini, pigia makofi. Honorable James Munyoro, MP for Kigumo, pigia makofi. Honorable Adeto, MP for Tetu, pigia makofi. Honorable Gitonga Mukunji, MP for Manyatta na candidate wa kiti cha governor pale Embu. Honorable Kamande Mwafrika, MP for Roysambu. Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, Nyandarua. Sawa. Speaker James Gichohi wa Nyeri County Assembly. Speaker Douglas Mbilu wa Makueni County Assembly. Mheshimiwa Nzambia wa pale Kilome, makofi. The Honorable Amos Mwago wa Starehe Nairobi. The Honorable Kimilu wa Kaiti pale Makueni. The Honorable Susan Kiamba pale Makueni. The Honorable Robert Boy wa Kathiani. Murango and gubernatorial candidate wa Kirinyaga. Huyo ni Senator Murango, pigia makofi. Mase Gakuya, Kasarani Nairobi. Wakili Ndegwa Njiru. Haya, wacha atuibie hapo. Reke atuinire rwimbo tutikagoce Kasongo. Aendelea wakili, wimbo hapana speech.
Watu wa Subukia, mjambo. Nĩ mũraririkana rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Misiri na rĩrĩa ciagwatĩtwo i ngombo, ciaugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũinĩra mũthamaki tũrĩ kĩ? Inyuĩ nĩ mũkũinĩra Kasongo mwĩ ngombo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũina rĩngĩ? Nĩ mũkũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua? Tutasema hapa kiongozi katika mlima ni mmoja. Wapi nduru ya Rigathi? Mutasema chama ni kimoja cha DCP hapa katika mlima. Mimi ni wa Wiper, Wiper, nipe Wiper. Nikisema Wiper unasema Komboa Kenya, Wiper. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai waitũ, kaĩ mũtoĩ Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa twĩ ngombo, atĩ twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Harambee!
Haya, tuko na senator wa Makueni aseme jambo on behalf of Wiper, Mheshimiwa Manzo.
Harambee! Harambee! Mimi naomba vijana, hata kama wanakataa kupeana ID, wewe uenda fanya application. Mimi na Jiro sisi ni mawakili, tutaenda kotini, tutarudisha hiyo registrar apeane kitambulisho kwa kila mwana Kenya. Jambo ya pili, kuhakikisha kura inaanza kwa kila mahali 29 March. Wakati utasikia maneno ya fasi ya Waislamu imeisha, tafadhali tokezea tuchukue kura kila mahali, na siku ya kupiga kura tutokezee tupige, na kisha tukae kwa police station tuhakikishe haijaibiwa. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa Kajiado North pale kwa Saitoti, the Honorable Onesmus Ngogoyo. Ako wapi Ngogoyo? Hayuko. Wapi Ngogoyo? Haya. Tuko na Mheshimiwa James Gakuya wa Embakasi. Ako wapi? Haya, Mheshimiwa Kanini Kega wa Yala.
Hey, hey. Subukia hai! Subukia hoe! Nikisema harambee, nataka munionyeshe kwa nguvu. Tukitoka hapa chini, tukienda juu, tumuonyeshe kiongozi wetu Rigathi Gachagua kwamba tuko na yeye 100 kwa 100. Harambee! Harambee! Kasongo aende! Aende asiende? Na sisi tunasema Kasongo ataenda nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na hataenda nyumbani peke yake. Wale wote ambao wanamfuata nyuma, wabunge ambao walisaliti mlima, wale wabunge wote waliopiga kura kumpeleka Rigathi Gachagua nyumbani, hata wao siku hiyo wataenda wapi? Wataenda wapi? Nataka mnionyeshe kwamba mko na Rigathi Gachagua. Ya mwisho, kwa sababu lazima tuonyeshe Rigathi Gachagua kwamba sisi watu wa mlima tuko na yeye. Ako na wageni siku ya leo. Tokonia kuda gotome Jonadara aria marendia rũrĩrĩ nĩ mũkamainũkia, nĩ mũkambĩrĩria na gavana wa gũkũ aende nyumbani ama asiende, senator aende nyumbani ama asiende, wabunge waende nyumbani ama wasiende. Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na msichana my daughter, kiongozi wetu pale Kirinyaga, Gacheri Gaito, Gakamaga Mũrũthi, gaikareire njege.
Subukia oye! Hamjambo watu wa Subukia. Ndĩmwarĩrie na Gĩkĩrĩnyaga. Mũmega. Mũndũ ũtarĩ wona Gaceri, Gaceri aigana ũguo, ahana ũguo na aragia ũguo. Kuna watu ambao nimewasikia wakizunguka wakisema ya kwamba wanataka power. Sisi tunawaambia, sisi kama viongozi tunataka mwananchi apewe power. Wao wanasema wanataka power, wanalinda tumbo zao, lakini sisi tunataka mwananchi apewe power. Wahakikishe ya kwamba kama ni matibabu, SHA inafanya kazi. Kama ni masomo, vijana wetu na wanafunzi wanaweza kusoma. Sasa hivi nikizungumza, kazi yao ni kupora mali ya wananchi, mali ambayo ni wa Kenya. Zaidi ya wanafunzi wa higher institutions learning 600,000 hawezi kuendelea kusoma, maanake wanapora tu, wanaweka kwenye tumbo zao. Tumeona ile Talanta Stadium wameiba 11 billion Kenya shillings, wameweka kwenye mifuko yao. Tumeona hii Citizen wameiba 60 billion Kenya shillings, wameweka kwenye mifuko yao. Tunawaambia ya kwamba 2027 we have a date with them, na tutahakikisha ya kwamba ile constitution yetu ambayo imesema ya kwamba true sovereignty belongs to the people of Kenya, Lazima turudishie wananchi power. Nikimalizia, mnajua leo ni birthday ya Riggy G. Mnajua leo ni birthday ya Riggy G. Tumwimbie happy birthday. Subukia, tumwimbie happy birthday. Happy birthday dear Riggy G. Ha. Aya. Aya, aya DJ. Asanti sana, happy birthday Riggy G, tunakupenda.
Asante. Niite kijana yangu, my son, Getungati, the senator of Nyandarua, Senator John Methu.
Subukia oye! Subukia harambee! Subukia weka kidole moja juu. Subukia harambee! Subukia harambee! Unajua, ngoja mtu ya vuvuzela. Mimi nilikuja hapa siku ingine, iko mtu mwingine akanirudishia tear gas. Sasa leo nimekuja na baba yangu. Nimekuja na mzae. Kama wewe ni mwanaume, wewe Kasongo rusha leo. Kasongo ende asiende. Kasongo ende asiende. Mwizi ende asiende. Subukia oye! Mimi maswali yangu ni mbili ya haraka sana. Hapa Subukia chama ni gani? Hapana, hamjasema kwa sauti. Hapa Subukia chama ni gani? Gavana mtachagua chama gani? Seneta wa chama gani? Mbunge wa chama gani? MC wa chama gani? Jambo ya pili, tumezunguka, tulikuwa huko Nyandarua, tulikuwa huko Nyeri, tulikuwa Nakuru jana, sasa tuko Subukia. Wakatuambia wanataka kiongozi. Mnajua kiongozi yetu? Mnajua kiongozi yetu? Kiongozi yetu ni nani? Mgani? Mgani? Nionyesheni kiongozi yetu ni mgani? Wapi watu wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Tukakubaliana kiongozi huyu siku ile alikuwa deputy president, alitusaidia sana, alipigana na pombe, akaangalia maneno yetu, akaangalia mabarabara. Sasa wakasema hata asiombe hiyo ndogo. Sasa raundi hii 2027 Rigathi Gachagua aombe ile kubwa ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi wanasema Riggy G aombe, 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 aombe. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kutoka hapa enda ungana na wenzako na ujue tuko wengi wengi sana nyuma yako. Wakikubaliana Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana huyu Natembeya ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisema Wamalwa ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Justin Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisema Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana nani anabaki? Hata waseme mimi nishindane na Kasongo, mtachagua nani? Swali ya mwisho, na msikize sawa sawa. Na kwa bahati mbaya, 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 bahati mbaya, wakubaliane, bahati mbaya, wakubaliane, kwa bahati mbaya, wakubaliane, kwa bahati mbaya, wakubaliane. Waseme Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi kura ya mbuzi, ya mbuzi?
Haya, wacha nimuoneshe viongozi haraka haraka wale wanatafuta viti ya governor. Anza hapo. Geoffrey Gitau Mwangi, sema jina yako na kiti unatafuta haraka haraka. Women rep, senator, mpange line hapo.
Harambee! Nimesema mimi Geoffrey Mwangi tutapeleka Susan nyumbani. Mtanisaidia?
Asante, thank you.
Asante sana.
Haya, next governor. Senators mpange line hapo, women rep haraka haraka.
Harambee! Subukia hoye! Kihika alisema hapa ndio ameleta miradi mingi sana. Ameleta miradi ya majaleta. Amedeliver miradi ya majadeliver.
Haya, jina.
Amedeliver mapacha. Mimi naitwa Ibrahim Karanja, Gavana mtarajiwa wa hapa kaunti ya Nakuru.
Asante.
Asanteni.
Haya, Senator.
Harambee! Harambee! Asante, asante, asanteni sana. Jina ni Dr. Peter Mbae. Mimi naomba kiti ya Senate katika uchaguzi. Mkute Mbae na DCP na mkute Gikaria na Tutam. Mtachagua nani?
Asante.
Mtachagua nani? Game over, game over, game over.
Haya, next. Next, next.
Harambee! Mimi kwa majina ni Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Kuna mtu amepatia mtoto yake Nissan, anasema hiyo Nissan inatoa 100 million, na kama hiyo Nissan inatoa milioni 100, kwa nini alitupatia wheelbarrow?
Asante, thank you. Haya, wakili.
Harambee! Subukia! Subukia! Wakili Lawrence Karanja ndio ndawa ya Nakuru. Tutengeneze Nakuru County na senator ambaye atasimama na wananchi, ambaye atasimama na Riggy G.
Haya, asante.
Harambee!
Next.
Harambee! Andũ a Subukia, niĩ nĩ niĩ Sami Mũraya karĩa kanini, na nĩ ndĩramũhoya mĩtĩ ya gĩtĩ gĩa seneta mwaka wa 2027 na kĩama kĩa DCP, na niĩ ndĩ mũndũ wa economics ta Gĩbakĩ, ndikamũgũithia.
Thank you.
Harambee! Uko juu, harambee!
Asante. Thank you. Next. Women rep, mpange laini hapo haraka haraka.
Subukia, hamjambo? Harambee! Naona kiti ya Senate mmeamua ni nani? Majina ni Thomas Mwangi aka Mungu awabariki Subukia.
Asante. Haya Rasta, haya mama. Assumpta. Women rep, mkaribie hapo, karibu karibu. Haraka haraka, masaa ni mbaya.
Harambee! Harambee! Mimi ni Assumpta Wagoi wa Moirore aka kufa makanga, kufa dereva, mama Gen Z.
Asante.
Liza aende asiende?
Thank you.
Cherure aende asiende?
Thank you. Haya, next.
Jeshi oye! Nĩ mũranyona? Nĩ mũranjigua wega? Asante sana. Mimi naitwa Rehema Njeri. Rehema Njeri, naomba kura ya Woman Rep hapa Nakuru County. Mimi naomba nyinyi watu wote kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi yenu munifanye woman rep. Na mimi sipendi nywele.
Thank you.
Ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara kwa ballot, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa.
Asante. Thank you. Asante.
Asanteni sana.
Next. The other women rep wakaribia hapo. Haraka haraka, masaa ni mbaya.
Watu wa Subukia harambee! Mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Macharia, Woman Rep 2027, na niĩ tũtigetĩkĩre andũ a Subukia tũcokie mũtumia ũrĩa wĩho tamu ya kaigana ya gatatũ. Nĩ mwarega?
Thank you.
Harambee!
Thank you. Next. Ngoja kidogo. Haya, endelea.
Subukia hoye! Subukia hoye! Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, tumetoka Bahati, tuko na bahati. Tuko hapa kwenu muji wa Baraka.
Jina, jina.
Mimi nasimama kiti cha Woman Rep. Jina ni Eunice Wamboi, Mama Soko Moreithi, mtetezi wa wanyonge.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante, asante, asante. Thank you. Next. Jina na kiti tafadhali. Women rep.
Watu wa Subukia hoye!
Ngoja kidogo.
DCP. Mimi ni Philomena Njeri Mwaneki, kiti ya Woman Rep 2027.
Thank you.
Subukia, asante.
Thank you. Next.
Oye, oye, oye! Jeshi power! Vijana power! Tuliteseka sana wakati wa finance bill na sisi tukasema lazima tuingie kwa serikali.
Nataka mnisaidie kwa kuchukua kura. Haina haja we occupy those roads na hatuwezi occupy those offices. Jina langu ni Harmony Wairimu Kabogo, nataka kiti ya women rep. Naweza siwezi?
Thank you. Thank you. Haya, next.
Harambee! Harambee! Mimi nikisema tu Wiper, nipeeni komboa Kenya. Wiper! Wiper! Sasa mimi ndo naitwa Gloria Mwende. Mimi ndo niko chama ya Wiper, na mkipika githeri huwa mnachanganya na maharagwe, si ni ukweli? Mkipatia huko kwingine governor, senator, women changanya na Wiper. Mbarikiwe sana.
Asante. Haya, tunaingia kiti ya ubunge. Nataka tuvumiliane, si ndio? Ngoja kidogo. Vile mimi nataka, si ni mkutano yangu? Si ya hii wabunge. Wewe kama unapenda mtu umshangilie. Kama humpendi usimpigie kelele. Si lazima tikatigwo andũ aitũ. Mũndũ akenerwo ũrĩa mũrenda. Ũrĩa ũraigua hihi tũramwenda ũki. Andũ aya tũgeka free and fair. Nĩtwarĩkanĩra. Tuko na SN Muigai.
Harambee! Mimi sitasema jina kwa sababu hakuna mtu ajui Pangalaini. Kuna mtu ajui Pangalaini? Bibi bado niko nomo nyitereire. Karibuni wageni, mi hapa ni kwetu na naomba lift kwa Mr. Marangi wa Munyoro, tafadhali umweke hapo kwa boot, umfikishe hapo Nyahururu kwa sababu ni wakati wangu sasa.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, tuko na Mwalimu Paul Ngigi.
Subukia mko, Subukia mko. Naitwa Ngige Mwalimu, naomba kiti cha mbunge Subukia. Mungu awabariki sana. Mkisema kavaa Ngige, kavaa Ngige, kavaa.
Thank you. Tuko na kijana anaitwa Hussein Dida.
Subukia oye! Subukia oye! Subukia oye! Subukia! Wamesemaje? Tuko chama gani? Baba yetu wako wapi? Harambee! Harambee! Mimi ndio Hussein. Mimi ndio Mr. Projects. Mimi ndio kijana kiongozi wa Gen Z. Mimi ndio najali wa mama na maji. Mimi ndio napea watoto wetu basari. Mimi ndio nitabadilisha masomo Subukia. Tulisema tunataka Vision 2030. Subukia ikuwe ikiongoza masomo wapi? Nakuru, si ndio? Tulisema 2027 nikiapishwa hivi, mambo ya basari ya kupanga laini imeisha.
Thank you, mheshimiwa.
School fees ni 200. 200. Asante sana, munichague, asante.
Asante. Haya, harambee. Niko na kijana CPA Kanyoro. Endelea mheshimiwa, endelea, endelea. Haya, tulia.
Asanteni sana. Subukia hoye! Harambee! Mrenda thukie nyorokio. Nĩ Kanyoro wa Munyoro. Andũmire gũkũ Subukia kwendia kĩama kĩa DCP. Nĩ weyonera ũrĩa Subukia ĩhana. Muko DCP? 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 Tunasema mambo ya kunyorosha Subukia, kuwakilisha Subukia vyema katika bunge la taifa. Ni mbunge wa chama cha DCP na ni Kanyoro wa Munyoro, si ndio? Asanteni sana.
Haya.
Asanteni sana.
Haya, tuko na MCAs wa Subukia. Job Mwangi wa Weru anataka kuwa MCA, sema jina na kitu unataka, usiongee mambo mingi.
Gen Z, harambee! Harambee! Mimi naitwa Job Mwangi, nasimama kiti ya MCA Subukia, tutengeneze hii hospitali tumetengenezwa sana.
Thank you, thank you. James Getao Muchiri. James Getao Muchiri.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni James Getao Muchiri CPA.
Na natafuta kiti ya MCA hapa Subukia Ward. Na nawahakikishia pesa yetu haitaibiwa tena.
Thank you. Thank you. Joyce Jerry Mogire.
Harambee! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ njĩtagwo Joyce Njeri, aka Mama Gen Z, na nĩ ndĩramũhoya gĩtĩ kĩa MCA Subukia Ward coming 2027 tũrĩkie project iria twĩ nacio atumia na ciana.
Asante. Thank you. Thank you. Thank you.
Harambee!
Haya, Janet Mutiti anataka kuwa MCA wa hapa Subukia.
Harambee! Harambee! Mimi ndiye Janet Wamaitha Motete, nataka kiti cha MCA hapa Subukia.
Thengio muno andu a Subukia nĩtwaiguithania. Kasongo one term, wacha nione Kasongo one term. Susan Kihika one term. Liza Chelule aende nyumbani. Tabitha Karanja aende nyumbani.